Kutokana na kadhia iliyopo bandari ya Malindi juu ya ucheleweshwaji wa kutoa makontena kwa wafanya biashara. Akizungumza wakati wa ziara ya waziri wa fedha, amemwelezea changamoto inayowakabili hadi kupelekea ucheleweshwaji wa makontena hayo.
Wafanyabiashara wanapata tabu sana kupata mizigo yao hapo kati kwenye makontena ya 40 feet ambayo tutapita. Sasa yale pale kwa hili linakuwa linachomoa tu moja kwa moja. Kama sivyo inabidi pengine ushifti makontena 20, 25 ili upate moja mawili. Lakini kwa hili lilikuwa unachomoa. Sasa hili kwa bahati mbaya toka tarehe 12 lilipata hitilafu hapa lilipo, na limepata hitilafu wakati tukijaribu kuteremsha makontena kwenye meli ilikuwa na ya CMA, na ilipofika nusu, ile crane yake ilikuwa mbovu, ilipofika nusu kama makontena 200 yakabaki, tukapata hiyo hitilafu. Ikabidi wakatuomba kwamba tuwaruhusu kwenda Mombasa wakatengeneza ile crane ili warudi waje wamalizie yale
Ya kwao
Ya ile kwenye meli.
kwenye meli. Sasa wametuomba na tukakubalia na tukaambia nyinyi mkenda mkirudi ile zamu yenu itakuwa pale pale, mtoka foleni kule. Nende. Lakini matokeo yake wamekwenda Mombasa, wameteremsha wale waliopakia hapa,
sasa kachukuliwa kule.
wakapakia mengine sasa zaidi 500 na kwa bahati mbaya yale waliobakisha kwenye treni mbovu ndio wakaweka kule kule chini, wakapakia mapya juu.
Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed, baada ya kupewa malalamiko hayo katika ziara yake hiyo katika bandari ya Malindi, ameeleza lengo la ziara hiyo pamoja na namna ya kutatua changamoto hizo zinazojitokeza.
Na tulitakiwa tukae haraka sana ili tatizo hili liliopo hapa liweze kupatiwa majibu. Na bahati nzuri tulikutana kwa haraka sana. Pande mbili tulikutana, nadhani tulikutana Wizara ya Biashara siku ile, na tukazungumza kwa kina kadhia ambayo tunahisi ipo katika bandari yetu ya Malindi kuhusiana na mizigo kuletwa hapa, lakini na mambo mengine yanayohusu wafanyabiashara nayo pia tuliyazungumza. Sasa kama ilivyozungumzwa na naibu kamishna wa TRA, suala la operation ya bandari ya Malindi ni letu sote. Kwa wafanyabiashara linawahusu zaidi, kwa sababu kuchelewa kwa shughuli za upakuaji wa makontena, ufunguaji wa makontena, pia unachelewesha biashara zao, unachelewesha mzunguko wa biashara zao, na wakati mwingine unafunga capital zao. Lakini na kwa upande wa serikali pia tuna concern ya mapato. Biashara zisipokuwa, mzunguko wa biashara ukiwa mdogo, vile vile na ukusanyaji wa mapato yetu unaathirika. Sasa hii ina interest kwetu sote pande zote mbili. Na nashukuru tulipokutana kamati mbili ya private sector na serikali, kikao kile kilikuwa kizuri sana, tulizungumza kwa maelewano makubwa. Lakini tulisema pamoja na kwamba sisi tulikutana, ni vyema taasisi zetu kama zilivyo hapa tutembelee bandari ya Malindi tujionee wenyewe hali ilivyo. Na hiyo leo tumeifanya.
Kwa upande wake, waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Sirro Ubwa Mamboe amewataka wafanyakazi kufanya kazi kwa mashirikiano na uaminifu ili kuondosha changamoto zilizopo.
Sasa na nyinyi mnapofanya kazi na wafanya biashara, akikupeni wewe shilingi 10,000, hamtaweza kumdhibiti yeye kuchukua milioni, kwa sababu amesha kununua kwa shilingi ile 10,000 aliyokupa. Kwa hiyo muangalie hayo kwa mtazamo huo, ambapo serikali imekuamini wewe na kukuweka wewe kuona kwamba wewe ndiyo utakayesimamia serikali kuweza kupata mapato ambayo yakipatikana na wewe pia inakufaidisha, kwa sababu watoto utapeleka skuli, ukiumwa utakwenda hospitali utataka dawa. Lakini sasa wewe ndio unakuwa kikwazo cha kupatikana dawa, inakuwa kikwazo cha watoto kuweza kujengewa shule, just kwa sababu tu ya wafanya biashara. Hii nchi na wafanya biashara, tusipokuwa sisi wakakamavu Tukaweza kusema na roho zetu, alafu tukaweza kuwadhibiti wafanya biashara, nafikiri malengo ya serikali hayatofikiwa.
Hata hivyo, Rais wa wafanya biashara Zanzibar Taufik Salim Turki na Rais wa Jumuiya ya Mawakala wa Forodha Zanzibar Omar Hassan walikuwa na haya ya kusema.
Kutafuta ufafanuzi au ufumbuzi mwafaka wa kuweza kuweka makontena haya sehemu nyingine, lakini pia kutizama utaratibu gani ya wana serikali, maana sekta ya umma, kuhakikisha masuala ya kutoza kodi mbalimbali katika kuzihakikisha hizi kodi zote zinafanyika kwa pamoja, lakini pia katika swala la kuhakikisha kuwa na utaaluma, tuondokane katika masuala ya manual tuende katika masuala ya electronic. Lakini pia kutizama katika masuala ya kero za muungano, ambao kesho na kikao cha kwenda bara katika kuzungumza masuala hayo, kero za muungano. Kwa hivyo pia tutaziongelea, watafanyia kazi masuala hayo. Kwa hivyo tunatizama katika taswira zote, na sasa hivi wamesema tutakaa katika kikao kwa kila wiki, kwa wiki mbili, kwa kila mwezi, mpaka kuhakikisha hili janga linatuondokea, kwani linamgusa kila mwana Zanzibar. Sasa hivi.
Ufumbuzi ambao unategemea kudumu, tunatarajia kupata eneo ambalo la kuweka makontena matupu, ambao yale ndio yamezuia hii nafasi katika kushusha yale makontena mengine yasiweze kupata nafasi. Kwa hiyo yatakapoondoka yale makontena matupu, tukipata nafasi, basi zile meli ambazo zimekatisha kuja tangu tarehe 29 huu mwezi uliopita, basi zitaanza kuja na biashara itarudi kama kawaida.